السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يزيد في ملكه حمد حامدين ولا ينقص من ملكه جحد الجاحدين، والصلاة والسلام على البشير النذير والسراج المنير نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، وبعد. Ndugu zangu Waislamu wa hapa Namanga, hafidhakumullahu ta'ala, tunaingia katika sehemu yetu ya pili katika muhadhara wetu huu baada ya kuimaliza sehemu ya kwanza ambayo ilianza baada salati al-asr, na sasa katika muda huu baina al-maghrib wal-isha tutaendeleza kilichosalia katika muhadhara wetu. Muhadhara wetu wa leo ulikuwa unazungumza Uislamu aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, al-Islamu as-sahih, na tumeona kwamba dini ya Uislamu inajipambanua juu ya uzuri wake na usahihi wake na mazuri yake kupitia manhaj waliopita nayo ahlus sunnati wal jamaa. Hawa ni wale waliomuandama Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mafundisho yake, wakayatia yale yote aliyokuja nayo alayhi salatu wassalam, qawlan wa amala wa i'tiqadan, wakatii kwa kauli zao na kwa matendo yao na kwa i'tiqadati zao, ikawa wanamuiga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kila hatua katika jambo la dini yao. Fasummu ahla sunna, sasa wakaitwa kwamba ni watu wa sunna. Wal jamaa ni kwa sababu ya kupita katika njia ya wanafunzi waliokuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa humu sahaba, wanafunzi hawa ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Njia waliopita masahaba ni njia ya haki, kwa kuwa hawa ndio waliopokea dini kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bali hawa ndio walioshuhudia wahi ukimshukia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakafafanuliwa wahi, wakaufahamu wahi. Bila ya shaka as-sahaba radhiyallahu ta'ala anhu ni watu bora kabisa kwa kuulingania Uislamu baada ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo aljamaa ina maana ni ule mkusanyiko wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na wale waliokuja baada ya masahaba min at-tabi'in wa atba'i at-tabi'in wa a'immati al-huda ahli al-qurun ath-thalatha al-mufaddala. Basi Waislamu hawa wakaitwa ahlus sunnati wal jamaa kwa sababu ya kuiandama njia hii. Tukaambiana kwamba da'wa ya ahlus sunna wal jamaa ndiyo Uislamu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na tukaona sababu mbalimbali zinazoonyesha kwamba da'wa ya ahli sunna wal jamaa ndiyo da'wa ya haki. Haya tumeangazia katika muhadhara uliopita. Kwenye kipande hichi cha pili cha muhadhara nitajaribu kugusia kwa haraka haraka Mumayizat manhaji ahli sunnati wal jamaa, mambo ya muhimu ambayo yanaipambanua na kuitambulisha manhaji ahli sunnati wal jamaa. Pengine unasikia tu kuna watu wanaitwa ahli sunnati wal jamaa, kwenye miji mingine wanawaita ahlul hadith, at-taifatul mansura, as-salafiyun. Pengine unawasikia wewe na unataka kuijua da'wa yao, au pengine wewe unajinasibu na da'wa hiyo kwamba na wewe ni miongoni mwa ahli sunna wal jamaa, na wewe ni miongoni mwa as-salafiyin, unapenda kujinasibisha na da'wa hii, basi pia utapata fursa ya kujipima kwamba je, ni kweli umesifika na sifa walizokuwa nazo ahlu sunnati wal jamaa katika da'wa yao, au utakuwa unadai tu madai ambayo hayana ukweli. Kwa hivyo ni fursa pia ya kujipima sisi kwa madai yetu kwamba sisi twamfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na masahaba zake. Mumayizat za ahli sunna wal jamaa ziko nyingi, na wengine wakiziita khasais ahli sunnati wal jamaa, wengine wakiziita maalimu da'wati ahli sunnati wal jamaa. Anawini zote hizi zinalenga jambo moja. Sasa ni nyingi, lakini miongoni mwa hizo min mumayizati ahli sunnati au manhaji ahli sunnati wal jamaa, jambo la mwanzo linalotajwa, na hili amelitaja mwanawachuoni katika zama zetu, lakini pia ukiangalia maneno yake yana asli, yametajwa na wanawachuoni wengine wa zamani. Yeye kama amenukuu tu na kusisitiza yale yaliyosemwa na wale wanawachuoni wa zamani. Naye ni al-Imamu al-Muhaddithu, muhaddithu diyar al-Yamaniya, al-Imamu al-Wadi'i, Sheikh Muqbil bin Hadi al-Wadi'i rahmatullahi ta'ala alayhi, kwenye kitabu kinachoitwa Ijabatu Sail ala Ahammi al-Masail, sahifa ya 202, qala rahimahullahu ta'ala, miongoni mwa alama za kuwapambanua ahli sunnati wal jamaa na wengine katika da'wa yao, qala ishtighaluhum biiqamati ad-din bitalabi al-ilmi ash-shar'i wa tatbiqihi, falilmu ash-shar'i 'inda as-salafiyyin huwa ashrafu shay'in yunfiquna ala sabili tahsilihi والاستفادة منه كل غال ونفيس، والعلم عندهم هو اتباع الآثار، فهم يجمعون الآيات والأحاديث والآثار الواردة عن الصحابة ويتفقهون فيها ويتبعون كلام السلف، ولا يحدثون من الأقاويل في فهم النصوص ما يخرجون به عن كلام الصحابة رضي الله تعالى عنه، إلى آخر كلامه رحمه الله تعالى. الإمام الوادعي anasema katika alama zenye kuwapambanua Ahlus Sunnati wal Jamaa katika da'wa yao ni wao kujishughulisha na kuisimamisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala bitalabi ilmi shar'i, kwa kutafuta ilmu ya kisheria. Alama ya kwanza kabisa ambayo inatambulisha da'wa ya ahli sunnati wal jamaa kwamba wao ni watu wa kusimamisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusoma ilmu ya kisheria. Thumma qala rahimahullahu ta'ala wa tatbiqihi, si kusoma tu bali na kuifanyia kazi ilmu. Ni watu wa ilmu wa amal. Anaendelea, falilmu ash-shar'iyyu 'inda as-salafiyyin huwa ashrafu shay'in yunfiquna ala sabili tahsilihi wal-istifadati minhu kulla ghalin wa nafis. Ilmu ya kisheria Mbele ya as-salafiyin hao ahli sunna wal jamaa ndiyo kitu kitukufu zaidi ambacho wao wanatoa juu ya kukipata kitu hicho na kufaidika nacho. Ahlu sunna wanatoa kila kilichokuwa ghali na thamani, alimradi wapate ilmu. Kwenye jambo la ilmu, ahlu sunna wako tayari kutoa kila chenye thamani ambacho wanakimiliki na kila cha ghali, lakini wapate ilmu. Kama ni kusafiri miji ya mbali kuifuata ilmu, basi hawatojali gharama, hawatojali gharama ya fedha wala hawatojali gharama ya muda. Watasafiri mpaka hiyo miji ya mbali wakakutane na maulama, kisha watakaa kwao wakifanya subra, kuvumilia njaa, kuvumilia ugeni, watavumilia maradhi, watavumilia kila jambo. Lengo lao waipate ilmu ya kisharia. Hao ndio ahlu sunnati wal jamaa kwenye mambo ya ilmu. Kwa lugha fupi ni kwamba kama unavyowaona watu wa kidunia wanavyojiwekeza katika taaluma za kidunia, uwekezaji mkubwa kabisa, pengine wewe ukashangaa, huyu bwana mbona anajitolea uwekezaji mkubwa kama huu, hizi skuli anazojenga kila mahala, kila kaunti, kuanzia primary, secondary kwenda katika university, anajenga majengo ya thamani, anafanya uwekezaji mkubwa kutafuta waalimu bora, kutafuta silabasi bora ya ghali. Waweza ukamshangaa katika watu wa kilimwengu, lakini ni kwa sababu anafahamu maslahi ambayo atayapata kwenye dunia yake lau mradi wake huo ukikubalika. Na watu wanapata pesa nyingi, mpaka wale waliokuwa wakimshangaa sasa inawezekana wakamuonea hasad kwa namna anavyovuna fedha kwa uwekezaji aliofanya katika mambo ya kilimwengu. Au wengine wakajenga majengo ya thamani, lakini anawekeza kwamba jengo hili baada ya miaka 5, 6, 7 au 10 huu mji utakuwa na thamani, watu watahitajia majengo kama haya, atapata uchumi. Watu wa kilimwengu wanawekeza muda wao na pesa zao na nguvu zao katika mambo ya kidunia. Ahlus sunna walivyo katika dini yao, wao ni tofauti, wanauwekeza muda mrefu katika jambo la dini, katika ilmu ya dini, ndiyo uwekezaji wao mkubwa wanaofanya hapo. Niamalizie maneno ya al-Imam al-Wadi'i kisha turudi katika ufafanuzi. Faqala rahimahullahu ta'ala, falilmu indahum huwa ittiba'u al-athar. Kisha anaifafanua kwa ufupi hiyo ilmu. Sasa ilmu inayokusudiwa kwa wao hao ahlus sunna ni kufuata athar, kufuata mafundisho yaliyokuja ani nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ani salaf. Fahum yajma'una al-ayat, wao wanachokifanya wanazikusanya ayat min kitabillahi azza wa jal al-Quran wal ahaditha, na wanazikusanya ahadith wal athara alwaridata ani sahaba, na athari nyinginezo mbalimbali ambazo zimekuja kutoka kwa masahaba. Wayatafaqahuna fiha, na wanajifunza kwenye vitu hivyo. Kwa maana ilmu yao ni kama alivyosema al-Imam Imam al-Humam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi ta'ala alayhi, al-ilmu qala Allah qala rasuluhu qala as-sahaba ila akhir kalamihi rahimahullahu ta'ala. Ilmu maana yake kwa ahli sunna, amesema Allah, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wamesema masahaba. Kwa hivyo ahli sunna wanakusanya adilla na wanazisoma hizo adilla kupata fiqhi na ahkamu mbalimbali. Wayattabi'una kalama salaf Na wao wako mbele mbele kufuata maneno ya salaf. Wao ni watu wa kufuata, ahlul ittiba'. Ahlus sunna ni watu wa kufuata yaliyofundishwa. Qala wala yuhdithuna min al-aqawil fi fahmi an-nusus ma yakhrujuna bihi an kalami as-sahaba radiyallahu ta'ala anhum. Walivyo wao hawazushi maneno mengine mapya kwenye kufahamu dalili, maneno ambayo yatawatoa katika maneno ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wakitafsiri Qur'ani mathalan, wanatafsiri Qur'ani kwa athar ani salaf, namna gani aya hii ilivyofahamika inda salaf. Kwa hivyo utaona tafsiri zao zimekithiri nuqulat, wananukuu ani salaf, kaifa fahimu hadhihi alaya wa kaifa fassaruha, vipi waliifahamu aya hii na vipi waliifasiri. Na ndio maana ukirejea tafsiru salaf, tafsiru al-Quran al-Azim ya Ibn Kathir, kadhalika tafsir ya Ibn Jarir at-Tabari Sheikh al-Mufassirin, utaona kuna nukulati nyingi wakati wanatafsiri Qur'an. Wa hakadha ahlul hadith kwenye sunna, wao wamejikita kwenye kusherehesha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kupitia maneno ya salaf. Kwa hiyo wanatafsiri sunna kwa kupitia ufahamu wa salaf, namna walivyomfahamu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hawa ahlu sunna hawana kauli mpya katika kufahamu mambo ya kisheria na adilla, kauli zao ni zile zile za zamani. Yani mathalan wakipita kwenye aya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, hakika Allah subhanahu wa ta'ala na malaika wake wanamswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Enyi wale ambao wameamini, mswalieni na mumsalimu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aya kama hii kabla ya kuifasiri wanawaangalia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, vipi walielewa aya hii? Naam, masahaba walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya Rasul Allah, arafna kaifa nusallimu alaik fa kaifa nusalli alaik. Hadithun thabit. Asahaba walimuuliza Mtume alayhi salam, sisi tumejua vipi tukusalimie, umetufundisha namna kukusalimia na daraja za lile tamko la assalam katika thawabu. Kaeleza Mtume alayhi salatu wasalam, ukisalimia kwa ukamilifu wake au ukipunguza. Tumeshajua unavyotusalimia, tumeshajua namna gani tukusalimie, vipi tukuswalie ya Rasulullah? Akawafundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam namna ya kumswalia kwa kuwafundisha salatu Ibrahimia hii ambayo tunaisoma katika swala kwenye tashahud, tukamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na ali zake, kadhalika Ibrahim alayhi salam na ali zake, akawafundisha swala hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huo ndio ufahamu wa salaf kwenye aya hii. Kwa hivyo ahlu sunna hawatouruka ufahamu huu, hawakubaliani na wale ambao wanasema aya hii inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mtu anawaambia watu, na huu ndio ushahidi mkubwa wa maulidi. Hizi twari tunazopiga na tunavocheza katika zefe na misikitini, katika ushahidi wetu mkubwa ni aya hii. Haya, akiulizwa aya hiyo kaifasiri nani katika salaf kwamba huo ndio ushahidi wa maulidi, jawabu linakuja, kwani kuna ubaya gani? Nyinyi hamumpendi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hamtaki kabisa Mtume kuswaliwa. Nyinyi akiswaliwa Mtume mnakereka, mnaungua. Ndio jawabu lake hilo. Badala ya kuleta majawabu ya kiilmu, analeta lugha za kushambulia wengine. Ulitakiwa useme naam, sisi tunaufahamu Qala fulan radhiyallahu anhu min as-sahaba, au qala fulan rahimahullahu ta'ala min at-tabi'in. Maana ya kumswalia mtume hapa ni kufanya maulidi kwa kuyakumbuka mazazi ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Basi ilikuwa inatosha. Ukituambia hivyo tutakupongeza, na ikiwa nakli yako ni sahihi tutakufuata. Lakini watu hawafanyi hivyo. Kwa hivyo salaf ndio waliofahamu dini hii kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na sisi tuwafuata wao. Kwa hivyo ahlus sunna bwana, nimetoa mfano huu tu mmoja, kuna mifano mingi katika swala. Swala imetajwa kwenye Qur'ani kwa ijmali, na pengine yakatajwa baadhi ya matendo ya swala kasujud warukuu kwa ujumla, lakini zimekuja amri wa aqimu salata wa atu zakah, nasimamisheni swala na toeni zaka. Swala hapa iliyoamrishwa kusimamishwa tunaisoma kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tutamtazama Mtume kaifa salla, vipi aliswali. Tutaangalia kuanzia mwanzo wa swala yake, tokea anajitoharisha mpaka anaanza takbiratul ihram, mpaka kutoa salamu, mpaka adhkari baada salam, tutaziangalia na sisi tutaswali kama alivyoswali yeye na kama walivyoswali masahaba zake nyuma yake, na wakaifundisha swala yake baada yake. Ndio maana Mtume alayhi salam alituambia sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona nikiswali. Huu ni msingi wa kumwiga na kumfuata Mtume alayhi salam katika mambo ya ibada kasala. Wa hakadha fi zaka, tutafuata ahkam alizoziweka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Si kila mtu mwenye mali anatoa zaka, la, kuna baadhi ya mali hazistahiki kutolewa zaka kabisa, kama mali za haram, biijma'i ulama, naqalahu al-Imam al-Mundhiri rahimahullahu ta'ala, kwa sababu inna Allaha tayyib la yaqbalu illa tayyiba. Usituambie wafanya biashara za riba au wauza tembo ukasema nina fungu la zaka. Zaka yako haitakiwi, kwa sababu ni kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini si kila wakati watu wa zaka. Zaka zimewekewa wakati wake maalumu, bali zimewekewa kiwango an-nisab, bali pana baadhi ya zaka katika mali hazitoki hata yahula alaihi alhaul, na ifikie nisab. Yote haya kayafundisha nani? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa uchambuzi na ufafanuzi. Bali mambo ya haji, mambo ya saum ameyaelekeza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ahlu sunna walivyo wanajielekeza kwenye kujifundisha mambo hayo, waijue dini ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa dalili. Wala yuhdithuna min alaqawili fi fahmi an-nusus ma yakhrujuna bihi an kalami sahaba radhiyallahu ta'ala anhum. Ndugu zangu, alama hii iliyotajwa hapa ni katika alama nyeti sana za kuwatambulisha ahlus sunnati wal jamaa. Na wewe usipate tabu ukitaka kuwajua watu wa sunna na jamaa kwenye mji wowote, kwenye zama zozote zile, watazame wanavolichukulia jambo la elimu ya dini. Ukikuta mahali elimu ya dini inapewa kipaumbele, watu wamewekeza kwenye mambo ya elimu, kuanzia katika kujenga marakizi za kiilmu, ima kujenga aljawami', misikiti mikubwa ambayo itakusanya kazi ya ibada na kutafuta ilmu, au wakajenga maahid wal madaris, marakizi mbalimbali na madrasa mbalimbali wakazijenga, lakini pia wakiziwekea mifumo madhubuti, ikawa Waislamu wanasomeshwa wakubwa kwa wadogo, wake kwa waume, wanafundishwa kitabu cha Allah tilawatan wa hifdha, kukisoma na ukihifadhi.
Kadhalika wanafundishwa maana ya kitabu cha Allah, wanasomeshwa tafsiri ya Qur'an, wajue maana yake na ahkamu zake, na waweze kuwaidhika na qasas zilizomo ndani ya Qur'an. Wanasomeshwa sunna kwa shuruh, wanasomeshwa al-aqida kwa kupitia kutubu za ahli al-ilm, wanasomeshwa mambo ya kifikihi, al-fiqh al-islami kwa istinbatat al-ilmiya, na watu wameandaa syllabus, mitaala, watu wameweka waalimu na mashekhe kwa ajili ya kazi hiyo. Ukikuta pana watu wako hivyo katika miji yao, hiyo ni alama kubwa kwamba wamefahamu manhaji ahli sunnati wal jamaa inataka nini. Lakini ukiwaona watu wanajiita ni watu wa sunna, sisi ahlu sunna wal jamaa, lakini mambo ya kiilmu hakuna katika misikiti yao wala katika madrasa zao, na pengine wala hizo madrasa hawana, au kama yapo ni kwa udhaifu mkubwa, yanakwenda katika udhaifu. Madrasa hazipatilizwi, hazitazamwi, haziimarishwi, walimu hawazingatiwi wala hawaangaliwi, mambo yanakwenda hovyo katika jambo la elimu ya dini. Jua kwamba watu hao wako mbali na sunna, hata kama wakijiita watu wa sunna. Sisi tunawajua baadhi ya watu wa sunna, utawaona wako mbele kujenga maskuli. Si jambo baya kusoma skuli, lakini hili linatakiwa lije baada ya dini yetu. Kumjua Allah ndio wajibu wa kwanza, na kumjua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kuujua Uislamu kwa dalili ndio wajibu wa kwanza kwa Muislamu. Na haya ndio ambayo tutaulizwa sisi kwenye makaburi yetu. Watu hawana madrasa za elimu ya kisheria, watu wanafikiria kujenga maskuli, watoto wao hawana sehemu ya kuhifadhi Qur'an wala sehemu ya kusoma ibada, hawana. Watoto wanazurura tu. Lakini mtu anakuambia hapa bwana, tufanyeni maarifa, tutafute eneo tujenge skuli ya Islamic, au mwanzo kabisa tufanyeni kampeni, tutafute hospitali ya Kiislamu hapa, pengine tukapata, tukaweza kuchangisha kupitia mapato ya hospitali hiyo, tukasaidia mambo kadha wa kadha. Yani utawasikia watu wanapanga miradi tu. Haya mambo si kwamba ni ya haramu, si kwamba hayafai, lakini ukiona mahala jambo la elimu ya dini halijasimama kabisa, alafu wanakimbilia mambo ya kilimwengu, pana tofauti gani sisi na makafiri sasa? Maana haya ndio mambo ya makafiri, ya'lamuna dhahiran min alhayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Allah anawazungumza makafiri kwa kuwabeza. Ukiwatazama kufar wanafahamu sana mambo ya kidunia, wataalamu wa science ni wao, mambo ya geography ni wao, mabingwa wa mambo ya uchumi ni wao, lakini kwenye mambo ya akhira wameghafilika. Allah anawazungumza makafiri kwa kuwabeza kwamba Waislamu hawako hivyo. Waislamu kwanza wamezinduka na jambo la akhira, akhira yao kwanza, alafu ile dunia wanaitumia kwa ajili ya kutafuta akhira. Ndio maana Qur'an inatufundisha wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Tumia kile ambacho Allah amekupa katika ilmu, katika mali, katika nguvu, kitumie hicho kutafuta nyumba ya akhira kwanza, alafu baadaye usisahau sehemu yako katika dunia. Tafuta luqmatul aish, upate tonge la kula, sehemu ya kulaza ubavu, upate nguo ya kujistiri uchi wako, wa hakadha, lakini lengo lako ni akhira. Hivi ndivyo Waislamu walivyo. Kwa hivyo harakati za kiilmu zinaonyesha uhai wa da'wa ya ahli sunna katika eneo husika. Tukikuta hakuna elimu katika eneo hilo, hata kama mnajiita ni watu wa sunna na jamaa, itakuwa nyinyi mnaleta madai ya uongo tu, mnajipendekeza tu, wanasema Watanzania, mnajikomba komba kwenye hiyo dawa, lakini wala dawa wenyewe haiwataki. Sasa wewe ndugu yangu ambaye unajiita salafi na unapenda da'wa salafia, unajiita mtu wa sunna, Jitazame katika jambo la kusoma elimu ya dini, ukoje? Kweli wewe ni katika watu wenye kushughulisha na elimu ya dini? Katika maisha yako unatenga wakati wa kujifunza katika dini yako? Je, unajua kusoma kitabu cha Allah? Unajua kusoma Qur'ani vizuri tilawatan, kwa kuchunga ahkamu tajwid? Unaweza ukifunuliwa msahafu wako sehemu yote ukasoma vizuri? Au unajua kusoma magazeti tu? Maana pana Waislamu ni mabingwa wa magazeti na kusoma internet. Bingwa magazeti ya Kiingereza atasoma, magazeti ya Kifaransa atasoma, wengine wanasoma mpaka ya Kichina sasa hivi, na akasoma akachambua, lakini huyo huyo hajui kusoma Qur'an kabisa, anajiita maamuma. Je, wewe unazifahamu ibada zako kwa dalili? Hiyo swala unayoiswali wewe kila siku, unaswali umesoma au unaiga? Watu wakirukuu na wewe unarukuu, wakinyanyuka unanyanyuka, wakisujudu na sujudu. Swala ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam min at-takbiri ila at-taslim umeisoma? Swala yasomeshwa kwa maneno na vitendo, ukakaa chini ya shekhe ukasoma. Lakini funga unazofunga, azzaka unazotoa, labda umekwenda haji au umekwenda umra, hizo ibada wewe umezisoma au unafanya kuiga tu? Mimi hapa sizungumzii tu kusoma ukawa alim, ukawa sheikh al-kabir al-mufti al-imam, ukawa khatibu al-masjid au imamu al-masjid. Sikusudii huko, inawezekana hilo ukalishindwa. Allah subhanahu wa ta'ala amewaweka katika waja wake ambao watasimamia jambo hilo kwa niaba yetu. Kubobea katika mambo ya ilmu ala sahih ni faradhun kifai, ni faradhi ya kutoshelezana. Nazungumzia alilmu dharuri, ile ilmu ya lazima kwa kila Muislamu kuijua. Kama kujua kusoma matini ya Qur'ani, utaswali vipi ujue kusoma Qur'ani? Kama vile kuzijua ibada. Lakini zaidi ya hapo kumjua Allah, kusoma ilmu ya tauhid, ukamjua Allah na haki zake na wajibu aliouleta kwetu, ukaijua maana ya la ilaha illa Allah. Ukiambiwa ma maana la ilaha illa Allah, kalimatu shahada, Muislamu wa kawaida unamuelezea mtu, utaambiwa hii la ilaha illa Allah ina nguzo zake, kama arkanuha, ngapi nguzo za la ilaha illa Allah? Unazitaja ni kadhaa na ni hizi shurutu la ilaha illa Allah wazitaja, nawaqidh za la ilaha illa Allah unazitaja. Kumjua Allah biasmaihi alhusna wa bisifatihi alula, ukamjua kwa hayo. Bal tanzihu rabb subhanahu wa ta'ala anil uyubi wan naqais, una maarifa ya kumtakasa Allah na mambo ya aibu na upungufu. Na huo ndio mu'taqad wa ahli sunna wal jamaa fi babi asma'illahi subhanahu wa ta'ala wa sifatihi. Unajua hayo? Haya ni mambo wanayajua watu wa kawaida katika Waislamu. Kama huyajui hayo, huna haki yoyote ya kujinasibisha na da'wa ya ahli sunnati wal jamaa. Sasa nyinyi watu wa sunna mwatakiwa mjitathmini. Mpo ndani ya sunna kwa muda sasa, mmepiga hatua gani katika jambo la ilmu? Kwa sababu katika mambo yenye kuwapambanua nyinyi na watu wengine kwenye da'wa yenu ni jambo la ilmu, kuanzia wewe mwenyewe na kwenye familia yako, mkoje katika jambo hili? Na ndiyo maana sisi tunapingana vikali kabisa na baadhi ya makundi ya Kiislamu ambayo yanalingania Uislamu pasi na ilmu, hawana msingi wa ilmu au wanaupuuza. Sisi hatukubaliani na ndugu zetu hao, tunawarudisha katika da'wa ya ilmu ambayo ni da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaambiwa kwenye Qur'ani, qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittaba'ani fasubhanallahi wama ana minal mushrikin. Sema Muhammad kuambia, tangaza, hii ndiyo njia yangu, alislamu as-siratu almustaqim, ad'u ila Allah, nalingania kwa Allah, ala basira, ala alilm, nalingania kwa Allah kwa ilmu, juu ya ilmu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yeye mwenyewe alikuwa ni dai ila Allah kwa ilmu. Ana wa man ittaba'ani, ni mimi, yani Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na wale wenye kunifuata mimi. Wewe mtu wa sunna unamfuata nani? Bila ya shaka unamfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Vipi uko nyuma katika jambo la ilmu? Kwa hivyo alama nyeti ya kuwatambua ahlus sunnati wal jamaa, shughuluhum shaghil, shughuli yao kubwa ambayo inawaumiza vichwa. Ukiona vikao vyao, majalisi zao za shura, mipango yao, wanapanga mipango ya kielimu wao na watoto wao.